Uhasibu na uchumi na uinjinia, si ndio hivyo? Sasa utasema elimu ni moja, na huku nako kuna ya dini inayokusanya fani zake zote za sheria. Kwa nini hiyo hamtaki? Kwa sasa sisi narudia kwamba umaskini, ufakiri uliojaa katika nafsi zetu ndio unaotusumbua. Ndio maana watoto hawasomi dini, na wanaopelekwa madrasa wakasome dini nao hawakai. Wasikia? Wanaopelekwa kusoma dini hawakai. Tatafuta njia za kupiga piga chenga, akategetege, akafanyeje, basi ili mradi tu asisome vizuri. Kwa sababu gani? Ufakiri umejaa katika nafsi zetu. Hebu jamani, tubadilikeni. Tufanyeje? Tubadilikeni. Kama hatutobadilika tunapoelekea ni pagumu sana. Nimalize, ingawa nimesema sitosema, lakini da nitakuwa nimetumia muda mwingi kuliko wote. Nimalize kwamba walimu wa madrasa, somesheni dini. Fanyeni, fanyenije, fanyenije, somesheni dini. Nyinyi ndio mliona thamani katika ulimwengu huu. Nyinyi ndio mnaofanyia kazi mlichokisomea. Nyinyi iwapo mtatengeneza nia zenu, ndio auliyaullahi fil ardhi. Lazima nia tuizungumze hapa, maanake wengine mwasomesha mpate mishahara, wengine mwasomesha mpate oda. Na ndio maana kwenye kusoma si wote wanaosoma vizuri. Mtu akisoma soma kidogo, akishaweza risalatani na safina na nini, anakimbia madrasa, lakini anakwenda kutafuta pa kusomesha. Umesoma nini wewe mpaka ukasomeshe? Tena mwingine hata hasubiri kupelekwa na shekhe wake, ajipeleka yeye mwenyewe. Alafu mtu anakuja kwamba shekhe, bwana mimi nilivyoondoka hapa hali ngumu, nikaenda nyumbani nikafika kule, sasa wakati nikilimalima kuna madrasa kule ameona wanikabidhi nisomeshe. Hiyo ndio njia ya kuondokea siku hizi madrasa. Basi wamebuni mbinu mpya. Sasa wewe si umeenda nyumbani kuna nini kulima, mbona usingerudi sasa hapo kwamba nishalima nimerudi niendelee kusoma? Ah, mbona unaenda somesha? Kakuthibitisha nani kwamba unayo elimu ya kusomesha? Lakini sasa ndio hivyo, akija akisemea kwamba ah, nenda kasomesha, lakini ushajua hamna kitu hapa. Kwa someni halafu somesheni. Someni, somesheni. Kama ulivyoambiwa ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako, soma kwa ikhlasi, somesha kwa ikhlasi. Hakuna pesa yoyote utakayolipwa mahali popote kwa kazi ya dini, halafu uachiwe na hiyo hiyo mshahara wako huo huo, usipate inayatullahi, halafu uone kama itakutosha. Si mnanielewa? Tunaishi biinayatillahi. Na ndio maana hata saa nyingine nani Sheikh Abdallah, watu wakipiga kelele sana, walimu walipwi, walimu walipwi, mimi siko pamoja nao. Maneno haya siko pamoja nayo mimi. Na kwa upande fulani naona kama vile tunachorana fulani hivi. Walimu wa madrasa maskini hawalipwi, walimu wa madrasa hawalipwi. Sasa nyi watoto, kama ingelikuwa mwalimu wa madrasa analipwa kwa mwezi 500,000 tu, 500,000 ni hela ndogo sana. Mimi kwa maisha yangu hiyo 500,000 hainitoshi kwa mwezi mmoja, natumia hela zaidi ya hiyo, lakini naweza nikakaa mwezi mzima sijashika laki kamili. Naweza kaa mwaka mzima mwezi mzima sijashika laki mkononi, lakini 500,000 kwa mwezi hainitoshi. Lakini hebu tukadirie hicho kiwango kidogo cha 500,000. Lao kila mwalimu wa madrasa alipwa 500,000 tu, si mngejaa majambazi kwenye hizi madrasa? Mngejaa watu hawana ikhlasi.
Lakini wamekuja wajifanya nao ni wasomeshaji wasomesha. Kila mtu angetaka asome dini, maana ndio njia nyepesi ya kufikia kwenye ajira. Lakini matokeo yake sasa, huko kwenye secular hakuna ajira, huko zingekuwa nyingi. Lakini matokeo yake sasa, humu madrasa mngejaa mazonge mengi sana. Kwa Mwenyezi Mungu hashindwi kuinusuru dini yake. Ingelikuwa njia pekee ya kuinusuru dini yake ni kufanya sisi walimu wa madrasa tupate mishahara minono, Mwenyezi Mungu asingeshindwa kufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya hivi kwa hikma yake, kwamba yule ambaye ataamua kutulia asomeshe, basi ni yule ambaye ameamua kusomesha lillahi taala. Ingawaje wapo pia walioshindwa na kazi zote wakakimbilia madrasa, kwa sababu bahati mbaya ya elimu hii yani ni kila mtu tu anaanzisha madrasa pale aambua mwalimu, hajulikani kasoma wapi, kasomaje, kwa mwalimu wake katokaje. Ili mradi aweza kunyosha mistari vizuri tu, akasoma Qur'ani vizuri kwa tajwidi na nini, apelekewa watoto akasomesha. Kwa wapo watu sio waalimu, na ndio maana siku zote nasema wazazi, jamii, si vizuri kila anayekuja tu mkamuona ni mwalimu mkampa watoto asomeshe. Sharti mjue kasoma wapi kwanza. Hilo jambo la kwanza, sharti ujue kasoma wapi, na huko alikosoma shekhe wake yuko naye vipi, amefikia kiwango gani, na wameachanaje na shekhe wake. Na ikiwezekana basi twende kwa shekhe wako akakupe ruhusa ya kusomesha. Yule shekhe wake ndo atakayempa tazkia kwamba huyu afaa kusomesha. Lakini sio mmeona tu kijana huyo akatoka kasoma Shamsul Maarif, pengine huko Shamsul Maarif alikuwa asomi kamwe, alikuwa imba kaswida tu na kusoma milango madrasa pia onekani, lakini waha na miaka 10 Shamsul Maarif. Shamsul Maarif wapi? Hao wenye Shamsul Maarif umewauliza kwamba huyo kijana kasoma? Pengine kwa Shamsul Maarif kafukuzwa, wala hayupo chuoni, kashafukuzwa kule, katoka kwa kufukuzwa kwamba bwana wewe hufai hapa madrasa, una tabia mbaya, ondoka. Pengine huko Shamsul Maarif pia kakimbia, wewe waje umkabidhiwa nao. Na kama afadhali pia awe kakimbia kidogo aweza akaridhiwa, lakini kama kafukuzwa alafu ampa wanao, wajua kafukuzwa kwa kosa gani? Matokeo yake sasa mtu hana radhi za shekhe wake, mnampa wanafunzi anawasomesha, anaanza kuwatia mimba. Au hayatokei yale? Na likitokea ambao walimu wa madrasa bwana hao waharibifu sana. Mwalimu wa madrasa huyo mharibifu, kasoma wapi kwanza, na kasoma kweli? Karidhiwa na shekhe wake asomeshe? Je, kama huyu madrasa huko hakusoma akamaliza vizuri, hakuachana vizuri na mwalimu wake, si tayari huyo itakuwa hana radhi za mwalimu wake? Kwa hiyo aweza fanya lolote. Asiye na radhi za mwalimu ni kama asiye na radhi za mzazi. Jamani, tuyajueni haya, tusichukue tu vijana tukawaekaeka tu wakasomesha somesha tu humu. Matokeo yake sasa wanatupaka matope walimu wa madrasa, onekana sote hatufai. Lakini kwa sababu ya uzembe wa waumini kumpa kila mtu wanafunzi asomeshe. Kwa hiyo walimu, somesheni lillahi taala. Mkipewa hela chukueni, wasipowapa mwachieni Mungu. Lakini vile vile na wewe naye usiyempa mwalimu hela asomesha wanao alafu hujui maisha yake anaishije, sio kwamba huna cha kujibu kwa Mungu kwa sababu mwalimu asomesha kwa ikhlasi. Cha kujibu kwa Mungu unacho, utakwenda kuulizwa. Ile bwana mlimfunga pale mkamkabidhi watoto wenu, je, mlimlea? Ulimsomesha mwanao wewe ukamlipia ada kwa mwezi kwa mwaka milioni 2, ukamlipia ada kwa mwaka milioni 1.5, ukamlipia ada kwa mwaka 700,000, zile shule za hali ya chini kabisa, au ndo hizo 500,000 hizi za kina Kayumba za kupeleka kila mwezi 50,000.
Lakini je, yule mwalimu wa madrasa ulivyokuwa humpi chochote, uliithamini ilmu ya dini au ndo uliidharau? Moja kwa moja hapo umeidharau ilmu ya dini. Kwa hiyo adhabu hamtoiepuka wazazi.
Allahu akbar.
Tunawaambia vijana wasomeshe hawa, wasifuate hela. Lakini hatuna maana kwamba nyinyi mko salama. Tena ni hatari zaidi hawa watakapokuwa hawawadai nyinyi hela, ni hatari zaidi. Afadhali vile wakiwakumbusha kumbusha, kama ambavyo wengine akiona apewe hela afunga madrasa. Msifunge madrasa jamani, eh? Pamoja na kwamba mwawakumbusha wazazi naelekeza kidole huku, sio huku. Mwawakumbusha wale wazazi kule, pamoja na kwamba mwawakumbusha hawa wazazi, lakini vijana msiache kusomesha. Na wewe ukiwa umesoma somesha, mambo yatakwenda mazuri tu, yatakwenda vizuri.
Allahu akbar.
Mimi toka nimeanza kusomesha nimepewa wanafunzi na Sheikh Muhammad Ayubu mpaka leo ni miaka mingapi sijui,
Mingi
38 au ngapi?
nazidi
Kuanzia 87 mpaka leo miaka mingapi? 87, 40, 38, 38 sio? Miaka 38. Nakumbuka kulipwa, nilikwenda Dar es Salaam nikasomesha na kina Sheikh Walidi yule wa Dar es Salaam yule. Tulikuwa kwenye jumuiya moja, Sheikh Walidi, Sheikh Alhadi, wale mashekhe wa mikoa wa Dar es Salaam wote wale nilishafanya nao kazi wale. Hapo niliwahi kulipwa na Wahindi miezi hiyo.
tatu.
Alafu nikarudi Shamsia nikalipwa kama mwaka mmoja hivi. Nilipewa posho kidogo kama mwaka huu 30,000 kwa mwezi. Ilipokata hiyo mpaka leo. Kwa hiyo katika miaka 38 nimewahi kupewa posho kwa mwezi mwaka mmoja na miezi kama mitatu hivi. Lakini je, naishi siishi?
Naishi
Na wana ninao.
sana inshallah.
Na wasoma wanangu.
Na kuruza unayo.
Eh bwana, hilo siseme. Mzee asema na kuruza unalo. Kosa ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwamba riziki yako iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiko kwa mtu. Umeelewana eh? Riziki yako iko kwa nani? Bora ushike miiko ya ualimu. Miiko ya ualimu, la kwanza kabisa lillahi ta'ala, somesha kwa ajili ya Mungu. La pili, tawakkal ala Allah, tegemee Mwenyezi Mungu juu ya riziki yako. Hata ukapata watu wazuri wakakulipa, wakakupa pesa kila mwezi, milioni nzima wapewa kwa mwezi, lakini bado tawakkal ala Allah. Kiasi hata kama ile milioni kuna mwezi haitokuja au itakata kabisa, isikuumize moyo kwamba hii alikuwa kaniletea Mwenyezi Mungu na ataleta nyingine. Riziki yako tegemea kwa Mwenyezi Mungu. Mwiko wa pili huo. Mwiko wa tatu, wewe mwenyewe kwanza jipambe katika uchamungu, isiwe wasomesha na huku ni asi kweli kweli. Mwiko wa nne, subira. Misukosuko itakupata, misukosuko itakupata, vumilia. Lakini mwiko mwingine wa tano, wewe uwe mlezi, msomeshaji na mlezi, usiwe na pote, atajua wenyewe, utajua wenyewe. Kama huwatakii kheri watoto wa watu, Mwenyezi Mungu anaweza akakuadhibu kwa hilo, ikawa matokeo yake ni wewe kuwa na hali ngumu ya maisha. Kama huwatakii kheri watoto wa watu. Kwa wale unaowasomesha huwatakie kheri kwamba wapate elimu, lakini pia watakie kheri na tabia zao ziwe nzuri, ufundishe na tabia pia uwasimamie. Ukifanya hivyo basi maisha yatakuwa mazuri. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.